Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson amechaguliwa kuwa rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU katika uchaguzi uliofanyika leo Oktoba 27 mwaka 2023 jijini Luanda nchini Angola. Dr. Tulia ameshinda urais huo baada ya kupata kura 172 kati ya kura 303 zilizopigwa na anarithi mikoba ya rais aliyemaliza muda wake Duarte Pacheco kutoka Ureno. Wagombea wengine walioshiriki uchaguzi huo ni Catherine Hara kutoka Malawi aliyopata kura 61, Hadija Diarra kutoka Senegal aliyopata kura 51 na Marwa Hagi kutoka Somalia aliyepata kura 11. Dr. Tulia amesema kuwa hii ni nafasi kubwa kwa Tanzania kuonekana zaidi duniani na ameahidi kutangaza amani duniani ikiwemo kuziepushia nchi kujiingiza katika vita.
Fourth candidate, Ms. Hagi, obtained 11 votes. The third candidate, Mrs. Tulia Ackson, obtained 172 votes.
Nimefurahi sana kwa kweli kupata hii nafasi na hii ni heshima kwa nchi yetu ya Tanzania kwa mwanamke kushika nafasi hii. Na nitumie pia fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa heshima kubwa ambayo ameiletea nchi yetu, kwa maana ya kwamba yeye ndiye ambaye alikubali kwamba mimi niweze kugombea nafasi hii. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumshukuru sana kwa heshima hii kubwa ambayo kwa yeye kuturuhusu kugombea nafasi hii ameliletea taifa letu heshima kubwa, na sasa tumepata nafasi ya kuongoza jumuiya ya mabunge duniani na sasa imekuja Tanzania. Ni nafasi ya Tanzania kuonekana kule nje inaweza kutoa kazi ya namna gani. Sasa umeuliza kwamba nimejipangaje kufanya kazi hii. Nitachukua muda kidogo kwa ajili ya kujifunza habari za hii taasisi, lakini kwa ujumla wake kuna mambo ambayo nimeshaahidi kipindi hiki cha kampeni, nitaanza na hayo. Mojawapo ni kuhakikisha kwamba katika mazingira haya tuliopo, sehemu nyingi zina vita, nitahakikisha kwamba tunatumia nafasi sisi kama jumuiya ya mabunge duniani kuhakikisha kwamba na sehemu nyingine ambako hakuna amani tunapeleka amani, kwa maana ya kuzishauri serikali zetu kujiepusha na mambo ya kivita, lakini kuzisimamia serikali zetu ili nchi zisiendelee kuingia katika vita.
Kwa upande wake, naibu spika wa Bunge la Tanzania Mheshimiwa Musa Zungu amempongeza Dr. Tulia kwa hatua hiyo na kumtakia mafanikio mema katika majukumu yake hayo mapya.
Cheo hiki kina majukumu makubwa sana. Sasa anakuwa ni rais wa mabunge ya Afrika, na majukumu ya bunge hili ni kusimamia amani, demokrasia na kusustain miradi yote ambayo itakuja kwenye nchi. Pili, amekuja na mikakati ya kuhakikisha wanawake wanapata nafasi kubwa kwenye siasa, kutoa nchi zote za kimataifa ziheshimu sheria za kimataifa na ili tuweze kusimamia amani. Kwa hiyo tunampongeza Dr. Tulia kwa ushindi mkubwa, kazi aliyofanya kubwa sana. Team kampeni ya Tanzania imefanya kazi kubwa sana, lakini yote Mwenyezi Mungu ametujalia, ametupa ushindi huu, na pongezi hizi ni za Mama Samia, rais wa nchi yetu Tanzania.
Naye mbunge wa Singida Magharibi Mheshimiwa Elibariki Kingu amesema kuwa heshima iliyowekwa na Dr. Tulia katika uchaguzi huo kwa kushinda kwa kishindo dhidi ya wapinzani wake ni matokeo ya jitihada zilizowekwa na Rais Samia Suluhu Hassan katika kujenga na kuimarisha mahusiano na mataifa mengi duniani.
Kwa hiyo kwa ushindi huu ambao Tanzania leo tumeupata, huu ni ushindi wa Afrika. Huu ni ushindi unakuwa dedicated kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli kimsingi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameng'aa kimataifa. Sisi kama wabunge wa Tanzania kushirikiana na Wizara yake ya Mambo ya Nje tumeling'arisha taifa letu kimataifa. Heshima ya nchi yetu imepaa na Tanzania leo imetajwa katika anga za kimataifa kwa ushindi wa asilimia 57. Na nataka niende mbali, ushindi wa Dr. Tulia anakwenda kuwa rais wa IPU, mwanamke wa kwanza wa Afrika, lakini pia IPU nje ya majukumu yake, rais huyu IPU anakwenda kuwa mshauri wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Ni heshima gani kwa Tanzania? Ni heshima gani kwa Afrika? Mimi nitoe wito wa Tanzania tuendelee kumuunga mkono rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Diplomasia yake, heshima yake na unyenyekevu wake katika siasa za kimataifa leo zimetufanya wabunge wake kila mahali tulipokuwa tukipiga hodi kwa unyenyekevu mkubwa kulitangaza taifa letu na kuomba kura. Na kwa heshima ya unyenyekevu wa mgombea huyu Dr. Tulia Ackson, kwa unyenyekevu wake, kwa busara zake, kwa uvumilivu wake, mambo mengi yamesemwa, lakini angalia ameshinda, amekumbatiana na wagombea wote. What kind of a speaker tunaye kama taifa?
Naye waziri wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa January Makamba amesema kazi kubwa ambayo Dr. Tulia anayoenda kuifanya ni kuhakikisha anaimarisha mahusiano bora na nchi zote duniani, na amemtakia heri katika kazi zilizopo mbele yake.
Kama unafahamu kwamba umoja wa mabunge yote duniani, nchi ziko nyingi, zina mirengo na misimamo tofauti, zina vipaumbele tofauti. Kazi ya kuziunganisha nchi zote duniani, mabunge yote duniani, wabunge wote duniani ni kazi inayohitaji umahiri mkubwa, uweledi mkubwa, uwezo mkubwa, lakini na diplomasia kubwa. Na katika kipindi hiki ambacho jumuiya hii inatoka katika uchaguzi, kazi kubwa nadhani ya Mheshimiwa Spika itakuwa ni jitihada za kuunganisha mabunge yote ya nchi zote bila kujali mirengo tofauti ya maendeleo, misimamo na vipaumbele.
Neno lolote lile kwa Dr. Tulia na Tanzania kwa ujumla.
Sisi tunamtakia heri spika wetu katika nafasi yake hii mpya, na tunasema kwamba kwa kuchaguliwa kwake basi bunge letu limeheshimika, nchi yetu imeheshimika, na yeye mwenyewe amepata hadhi na heshima kubwa kwa nafasi aliyopata. Na Watanzania wote tuungane kumtakia heri na kumwombea, kwa sababu mafanikio yake katika nafasi hii yatakuwa pia ni mafanikio ya nchi.
Kwa taarifa na update mbalimbali kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.